Tumeanzisha tena mafunzo. Rais sasa, maana mimi nilishaondoka, alipokuja Rais Magufuli akasema ni jambo jema mmeanzisha upya mafunzo ya udaktari. Kulikuwa na maneno maneno kwamba hapakuwa na lazima ya chuo kikuu cha Dar es Salaam kuanzisha mafunzo ya udaktari pia, lakini hatukuona hoja hiyo sana, kwa sababu nchi hii kubwa ina watu sasa milioni 60, nadhani watahitajika vyuo vingi zaidi haya ya juu kwa ajili ya udaktari. Akaamua chuo hiki tukilete hapa Mbeya. Rais. Sasa Mbeya tunakipeleka wapi? Kama ule utaratibu ule tu kwamba mkubwa unapoingia mdogo unamsogeza. Kwa hiyo kulikuwa na watu wanasoma soma hapa. Sasa wakatupisha. Na nashukuru hospitali ya rufaa ya Mbeya wameweza kutupokea na kuwa sasa ndio maana unapokuwa na chuo kikuu cha udaktari lazima uwe na hospitali ya kufundishia, teaching hospital. Kwa Mbeya Referral Hospital imekuwa teaching hospital excellent kwa ajili ya madaktari wetu wanafunzi. Lakini tungependa kuwa na mahali petu ili wale ambao tuliwasogeza kwa ukubwa wetu na wasiendelee kusononeka.
Maana wakiendelea kusononeka, profesa, hawatuombei tena.
Kila siku wa jamaa wataharibikiwa lini au wataondoka lini ili sisi tuingie. Kwa bado tunatafuta mahali tukipata ardhi ili tujenge chuo kikuu cha udaktari Mbeya, ambacho pamoja na hapo pia tutajenga hospitali ya kufundishia Mbeya. Kwa hiyo bado tuko na mtawala mkuu hapa, gavana, bado tunamwengaenga kwamba bwana tafutia ardhi, na tumepata mbunge mahiri kweli kweli hapa, naye ni muujiza. Tutakuwa tunakuja hivi, tulia, tutatulia. Maana sasa hivi hatujatulia kwa kweli. Maana heshima yake ni kwa mahafali kama haya tunafanya kwenye eneo letu. Sasa mwaka huu bahati nzuri, si mwakani kama tutapata nafasi tena tunaweza kuhamia hoteli nyingine mahali pengine, hapo tutakuwa hatujatulia. Lakini tunachoomba viongozi wa mkoa wa Mbeya tusaidie kupata mahali ambapo tutaweza kujenga a proper university. Na tunataka, kwa sababu tunaijenga sasa, tunataka chuo kikuu hicho kiwe ni cha kisasa kabisa. Kitakachowiana na viwango vya sasa, kama vile umekwenda vyuo vikuu vyovyote vile huku duniani vyenye sifa kubwa ya kusomesha madaktari. Kwa hiyo nimalizie kwa kuwashukuru kwa ufadhili mnaotupatia, hospitality yenu tunaithamini sana, ukarimu wenu tunauthamini sana, lakini naomba mtukirimu zaidi kwa kutupatia ardhi. Sisi hatuna makuu, eka 500. Eka 500 zitatutosha kwa kuanzia. Tungependa kupata zaidi, lakini kwa uchache tukipata 500 tunajisikia. Nadhani tunaweza kujenga hospitali, tutajenga eneo la kufundishia madaktari, tutajenga makazi ya wakufunzi wetu, wahadhiri, maprofesa, wahadhiri, na wafanyakazi wengine wa chuo kikuu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mafunzo yanayotolewa yanatolewa kwa kiwango kinachostahili. Baada ya kusema hayo, na nyinyi wote mliokuja tunawashukuru. Vijana hongereni sana. Kupata madaktari 223 mara moja si jambo dogo. Matumaini yetu ni kwamba na wale wanaajiri basi watakumbuka kwamba leo tumewaongezea madaktari 223, Alafu watafutie mahali ili muweze kutumia elimu mliyoipata hapa.
Tumeongeza fedha za utafiti kutoka bilioni 1.4 mwaka 2019 na kufikia bilioni 1.9 kwa mwaka huu wa masomo. Sasa changamoto kubwa kama alivyosema mwenyekiti wa baraza la chuo ni eneo la kujenga kampasi yetu hii ya tiba. Na lakini changamoto nyingine ni upande wa staff, hasa upande wa wanataaluma. Tunaishukuru serikali kwa upande wetu na kutusaidia pale tunapowapelekea shida zetu, hasa katika swala zima la ajira. Ni matumaini yangu kwamba hizi changamoto zitatatuliwa ili kufanikisha adhima yetu ya kutoa mafunzo kwa viwango vinavyokubalika kimataifa.
Naombeni tu mkaonyeshe upendo. Nawasihi muwe werevu katika kuzikabili changamoto za kazi, zipo nyingi, na maisha, changamoto za kazi na maisha mtakapokumbana nazo. Pia nawasihi muendelee kukikumbuka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kushiriki katika majukumu ya kukiimarisha ili kufikia malengo ya muda mrefu ujao. Siku zote kumbukeni kwamba sifa na umaarufu wa chuo hutegemea sana uadilifu, weledi na jinsi wahitimu wanavyoonekana machoni mwa jamii baada ya mahafali haya. Kama mtakwenda kumisbehave, mjue mmeshakiharibia chuo, chuo hakitapata wanafunzi tena. Kwa naombeni mkawe kioo cha chuo ili chuo kikuu kiendelee kudahili wanafunzi wengi na kutoa madaktari wenye weledi.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.